Kocha wa timu yetu, mzee wetu maarufu Mzee Masamaki, wazee mbalimbali walioko hapa, wachezaji wa timu yetu, MABINGWA wa kombe la SHIGONGO, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na kweli kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima iendelee. Naomba nirudi nyuma miaka 10 iliyopita. Miaka 10 iliyopita nilitamani kuanzisha michezo Buchosa. Michezo kwa lengo sio tu kuburudisha, lakini kwa lengo la kutafuta vipaji. Nikiwa naamini kabisa kwamba wako vijana wetu Buchosa wana vipaji vingi sana, lakini hawajawahi kuonyesha vipaji vyao, si ndio? Mwingine anamaliza shule, hapo anacheza vizuri mpira, alafu haendelee. Wakati nakuwa mimi nakumbuka nilikuwa na wachezaji wazuri sana hapo Bupandwa. Nilikuwa na wachezaji wazuri, leo hiyo ungeweza kucheza hata Ulaya. Walikuwa Bupandwa hii.
Ndio nakumbuka.
Utakutana na kina Rashidi Mariam marehemu, utakutana na Rashidi Mariam marehemu, utakutana na kina Bene Rukonge, utakutana na kina Bene Rukonge, si ndio?
Kina Bene.
Bene Rukonge, kina Deo Manyirizu, wachezaji wazuri kabisa walikuwa hapa.
Eh,
Ali Njevu, mzee yule mnayemuona na ndio anatembea polepole namna hii, sio?
Ulikuwa mzigo.
Lakini alikuwa mtu ana mashuti yanapasua nyavu. Sasa nikasema kuna vijana wengi wana vipaji nyumbani lakini hawana nafasi ya kuvionyesha. Nikasema natamani kuanzisha kombe ili tutafute tu vipaji tu. Basi tukaanza kipindi kile. Tukaanza, nilikuwa sijawa kiongozi wa kisiasa, tukaanza, kombe likafanyika.
Nani?
Tukacheza mpira, tukapata timu. Nikasema hii timu nikiipata lazima niipeleke Dar es Salaam. Hiyo kwa Dar es Salaam sasa wakacheza na timu za Dar es Salaam, sio?
Kwa mwenyewe mkono
Wacheze na timu za pale, afu makocha waje waanza kuangalia vipaji vya watoto. Kweli wakaja Dar es Salaam pale, nakumbuka rafiki yangu Riziki alikuwepo kwenye moja ya awamu zilizokuja Dar es Salaam. Riziki alikuwa anacheza sana mpira yule bwana. Yaani msimuone tu ana upala siku hizi, lakini alikuwa ni mtu hatari kabisa. Kaja Dar es Salaam pale wakacheza. Walicheza uwanja wa Taifa nakumbuka. Wakacheza na timu za Kinondoni zile, Yanga B kama sikosei. Lengo langu lilikuwa ni kutaka tu nionyeshe vipaji vya kutoka huko. Maana usipowaonyesha hamtaonekana. Utakuwa na kipaji hapa, kipa mzuri tu kabisa, lakini utaishia tu kawaida timu zetu za huku, baadaye unaoa na watoto, majukumu yanaongezeka na kipaji kinaishia pale pale. Kwa tukafanya, na wakati kama nilivyotangulia kuzungumza, sikuwa mwanasiasa. Sasa kulikuwa na kiongozi madarakani ambaye aliona kuendelea kwa kombe lile ilikuwa kama vile kikwazo kwake. Michezo ina nguvu sana. Sasa unapokuwa mbunge afu unaona mtu mwingine anapata nguvu kwenye michezo, unakuwa na wasiwasi kwamba anaweza kukuletea shida. Akapiga kelele nyingi kidogo, kazungumza mahali pengi, likombe na nini, mambo mengi. Sasa nilikuwa nikasema basi ngoja tumwache afanye kazi zake kwanza vizuri. Kwa hiyo akaja akawa mbunge, mimi nikagombea mwaka ule sikufanikiwa kupata ubunge, si ndio? Kwa hiyo nikamwacha, nikasimamisha kwa sababu nilikuwa ninapoendelea na kombe alafu yeye ni mbunge anakosa amani. Nikawa mimi nikiwa mbunge alafu naendelea na mchakato kama wa jana. So inakuwa tabu kidogo. Nikasema wewe tumpe nafasi atumikie wananchi. Na kweli akaendelea kutumikia, lakini hakuliendeleza hilo jambo.
Sana.
Matarajio yangu ilikuwa ni kwamba angeliendeleza. Baada ya mimi kuacha yeye angefanyaje?
Angeendeleza.
Angeendelea. Lakini hakushindwa kuendeleza. Kwa hiyo katika muda wote aliokaa madarakani hakufanyika jambo la namna hiyo, vipaji havikugundulika tena, si ndio? Sasa ni bahati nzuri Mungu atakavyo nikapata ubunge mimi mwenyewe. Sasa nimepata ubunge nikaona kwa nini nisifanye tena hili jambo. Na wakati wa kampeni niliwaeleza kwamba nikifanikiwa tutaanza ligi. Tukafanikiwa kweli kuingia madarakani, lakini tukawa na changamoto za magonjwa ya corona na nini, mnakumbuka? Kwa hiyo hatukufanya. Hatimaye siku imefika tukaamua tufanye. Basi tukatafuta vifaa vya michezo tukaanza. Nataka nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti Kwanza kuishukuru sana timu ya uratibu, watu walioshiriki kuratibu kombe hili, naomba tuwapigie makofi ingawa ya viongozi hapa, yupo mwanasheria wetu hapa, alikuwa miongoni mwa washiriki kwenye kamati ile pamoja na katibu wangu, alikuwa katibu.
Alikuwa katibu.
Kwa hiyo nichukue nafasi kuwapongezeni sana, mmefanya kazi nzuri na kubwa, na mimi nitakutana na nyinyi katika siku maalum kama hivi, tutaongea, mtasikia shukrani zangu. Sasa mwanzoni mashindano haya yalianza kama hayana msisimko hivi, hayakuwa na msisimko, lakini tulikuwa tumesema tukifika level fulani hivi tutatia msisimko.
Sana.
Basi huku chini ameenda kimya kimya, baadaye msisimko kaanza, tukaanza kueleza msisimko, yakawa na msisimko sana. Nafikiri hatua ilikuwa ni hatua gani?
Robo.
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 Msisimko kaanza, tumekwenda robo, nusu, hatimaye tumefika fainali jana. Sasa katika tangu mwanzo kucheza nilikuwa sijafika kwa sababu nilikuwa na majukumu mengi sana ya kiserikali na mambo mengine ya shughuli zangu kule Dar es Salaam, nilishindwa kufika. Lakini nilikuwa nawasiliana sana na kamati pamoja na Mheshimiwa Ray namna ligi ilivyokuwa inaendelea. Kwa hiyo hatimaye jana mmefika. Naomba niseme kabisa wazi bila kuficha, mimi sikuamini mwanzo kama nyinyi mngeweza kuchukua ubingwa kabisa. Yaani ukweli lazima useme. Nilikuwa nikiwapeleleza naambiwa ni watoto wadogo wadogo tu, yani wamechukua vitoto fulani hivi vidogo vidogo. Sasa mbona wamechagua vitoto vidogo vidogo? Sasa lakini nikakumbuka mimi ni mshabiki wa Arsenal, kuna kipindi Arsenal nilikuwa na watoto wadogo wadogo. Nikasema inawezekana labda kocha wetu ni Arsene Wenger, si ndio bwana? Inawezekana kocha wetu ni Arsene Wenger bwana.
Mheshimiwa, labda usiseme tu Arsenal, useme na ile timu nyingine.
Nikasema hizi nyingine naomba nisiseme, yani huku niseme tu niende international.
Sawa.
Kwa hiyo nikasema labda huyu Arsene Wenger, na mimi naomba nimbandike jina bwana Arsene Wenger kuanzia leo. Huyu bwana wewe mnamuita Arsenal nani? Arsene Wenger wetu bwana huyu. Sasa lakini bwana kaka timu kana watu wadogo wadogo tu bwana. Nikasema bwana hawa jamaa hii ni hasara tu. Lakini bwana mkaa mnakwenda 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 mnashinda mnashinda. Mimi ni mbunge wa eneo hili na timu zote ni timu zangu, si ndio? Yaani siwezi kuwa na timu kwa kweli na nikaonyesha mapenzi yangu waziwazi. Hiyo sio sawa. Na kama mtakumbuka kuna ligi fulani ilifanyikaga hapa mwanzoni, mliingiaga finali na ile Nyeunge au ilikuwa ni wapi?
Nyeunge.
Nyaungi.
Nikaa pale, nimekaa high table pale, mimi ndo mgeni, sikuwa mbunge then.
Yeah.
Sikuwa mbunge.
Ndio.
Sikuwa mbunge. Lakini nilikuwa nimeandaa sasa ni na mimi ndo mwenye mashindano, lakini walipofunga Bupandwa, nikasahau mimi ndo mgeni rasmi, nikaamka nikaanza kushangilia mwenyewe. Sasa toka siku hiyo nikasema sasa siku nyingine ikiwa mgeni rasmi bwana inabidi nakaza shingo, nakuwa serious namna hiyo. Kwa hiyo jana asubuhi kitu kikubwa nilichokuwa nakisubiri mimi jana haikuwa muziki. Mimi sio mpenzi sana wa muziki. Wala kweli hakuwa muziki wala hayakuwa mafataki. Mimi mafataki nishaona mara nyingi, lakini nilichokuwa nakisubiri jana ni mechi. Nilikuwa siamini kama naangalia mpira wa Bupandwa. Nikasema naangalia Manchester na Arsenal au inakuwa. Yaani nakwambia hivi nikimwangalia yuko mlikuwa na beki mmoja hivi. Yule beki yenu yuko wapi yule?
Mwanjali.
Anajua sana mpira yule bwana.
Mwanjali Rosuli.
Sana.
Mwanjali.
Yuko huyu yule pale yule bwana.
Huyu hapa.
Huyu bwana mpaka namkumbuka, yani ana uhakika na anajua anachokifanya.
Sana.
Unaelewa?
Sana.
Hana hofu, ametulia. Nasema uongo ndugu zangu?
Kweli.
Very smart kid. Yani anajua mpira. Na nasema hivi, mpira bwana mnaujua kusema kweli.
Asante sana.
Hongera sana bwana mdogo. Bwana mdogo nilimkutaga siku moja pale nyumbani, nafikiri unakumbuka, na alikuwa pia marehemu pale, sio?
Asante sana.
Hata akisimama hivyo unajua ni mchezaji. Unajua mchezaji unamjuaga tu kwa kumwangalia.
Unajua.
Sema bwana mdogo anajua mpira. Kipa wenu. Yaani wote mmefanya kazi nzuri sana na ushindi ndio wa kwenu, sio?
Ndio.
Lakini mna kipa mzuri sana.
Sana.
Yaani kiukweli. Yaani kwa jana bwana mdogo umetufurahisha kwa kweli. Na hakuna aliondoka uwanjani pale ambaye hata kukumbuka. Unajiamini, una wasiwasi.
Yaani unadaka kama vile watu nawaonaga kwenye TV.
Ndio.
Au sio jamani?
Uko sahihi.
Jana bwana mmepiga mpira biliani. Unajua biliani? Mpira biliani sio?
La Simba.
Sawa.
La Simba.
Ndio jana mliofanya, jipigieni tena makofi. Sasa lengo la kuanzisha mashindano ni kutafuta vipaji. Kama nilivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vijana tutaondoka nao, si ndio?
Ndio.
Na unajua tulisema tutaunda timu ya inaitwa Buchosa Combine.
Ndio.
Na hii timu itatoka jimbo zima, au sio mwenyekiti?
Sawa sawa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo toka mwanzo wa mchezo mpaka mwisho kulikuwa na watu ambao kazi yao ilikuwa ni kuchagua wachezaji.
Wachezaji.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba baadhi yenu mtachukuliwa, baadhi yenu mtabaki, sio?
Sawa.
Lakini hiyo isimaanishe kwamba wewe sio bora.
Ndio.
Tumeelewana jamani? Haimaanishi kwamba wewe sio nani? Sio bora.
Sio bora.
Nyie wote ni bora, sio? Sasa waliopewa jukumu la kuchagua wataanza kuchagua kuanzia huko chini mpaka juu. Nafikiri kuna level ambao wameamua wenyewe, sijui utaratibu wanaotumia. Sikutaka kuwaingilia kwenye kuchagua timu. Ningekuwa natakiwa kuchagua, mnajua ningechagua nini, si ndio?
Sawa sawa.
Ningesema bwana, vijana wangu wote twende.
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 Lakini kwa sababu tulipanga utaratibu wa kuunda timu ya jimbo, sio?
Ndio.
Kuna mahali pengine mchezaji wa timu fulani wenyewe wanajua timu yake ilitoka, lakini ana kipaji ni mzuri, na yeye inashauri kwamba achukuliwe.
Lakini ni mzuri. Ndio.
Lakini pamoja na kwamba wengine hawataenda, juhudi zangu mimi kama kiongozi wenu, juhudi zangu mimi kama mwanakijiji mwenzenu, kama ndugu yenu, ni kuhakikisha nyinyi nyote mnapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyenu. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, iko siku ambayo nitaichukua tu timu.
Sawa kabisa.
Iko siku nitaichukua timu hii.
Makofi.
Iko siku nitaichukua timu hii kama mabingwa, sawa, kwenda kucheza sehemu tofauti tofauti.
Safi sana.
Kwa tunajadiliana leo na mmoja wa wasaidizi wangu, tukasema nafikiri kwamba Tabasamu si ana kombe lake kule na yeye anafanya bingwa atakayempata kule, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio.
Na atapambana na bingwa au tupate bingwa wa wilaya Sengerema. Bingwa wa wilaya nini?
Asante.
Sengerema. Sio mwenyekiti, nasema hili kwa sababu sasa mazoezi yaendelee. Ina maana sasa hapa kuna mashindano tena ya wilaya. Yaani mshindi wa jimbo hili na mshindi wa jimbo lile, sawa? Tupate bingwa wa wilaya wapi?
Wa wilaya ya Sengerema.
Ya Sengerema. Hiyo ni sifa kubwa na ni heshima kubwa sana kwenu. Ndakapokuwa Bupandwa Stars imekuwa bingwa wa wilaya wapi?
Ya Sengerema.
Ya Sengerema.
Makofi tena.
Na unajua Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasemaga kilele cha mlima mmoja ni mwanzo wa kupanda kilele cha mlima mwingine. Kwa hiyo mimi nachowaombeni Mheshimiwa Mwenyekiti, timu hii sasa mazoezi yaendelee, mapambano yaendelee, jamaa ligi yake inaendelea kule, atamaliza hivi karibuni.
Naendelea.
Akimaliza tu tunapiga sasa wa huko na wa huko, sawa, ili tuweze kupata bingwa wa wilaya
Sawa.
Wilaya Sengerema.
Sengerema. Buchosa Stars, Bupandwa Stars ni lazima awe bingwa wa wilaya wapi?
Ya Sengerema.
Yaani hiyo peke yake, ukiwa bingwa wa Sengerema tutakusafirisha kwenda Magu, sawa, tutakupeleka Shinyanga, tutakupeleka Kahama, unaendelea kucheza na kuonyesha nini kipaji chako.
Vipi?
Kipaji chako.
Buchosa oye!
Oe.
Bupandwa oye!
Oe.
Sasa mimi baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme jambo moja ambalo umelizungumza na nataka nitolee majibu, ni kwamba moja, nahimiza pamoja na michezo vijana wetu kuwa na kipato, vijana wetu kufanya kazi, sawa?
Ndio, ndio.
Lazima vijana waendelee kufanya kazi, kujitafutia maisha, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio.
Haiwezekani huku kijijini ukacheza tu mpira ukawa una kipato, hata mpira utakushinda, sawa?
Sawa, sawa.
Nataka vijana mjishughulishe biashara, sawa?
Ndio, ndio.
Tufanye biashara, tufanye kilimo, sawa?
Ndio, ndio.
Lima mahindi, tafuta shamba ili uwe na kipato, sawa? Unakuwa na kipato, chanzo cha kipato, na michezo unafanya nini? Unacheza. Tumeelewana eh?
Tuko pamoja.
Lazima muwe na biashara, lazima muwe na miradi. Wengine ni vijana wenye nguvu, bado mna akili, umri upo na ruhusu kabisa kufanya, sawa eh?
Ndio.
Fanyeni biashara, fanyeni kazi, jiteseni ili muweze kupata mafanikio ya kipesa. Tumeelewana? Kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji mafanikio ya kipesa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tuko pamoja.
Katika maisha tutakuwa na familia kesho, watoto wanataka kusoma.
Kwa hiyo pia pamoja na michezo tuanzishe vitu ambavyo vitaendelea kutusaidia baadaye kwenye maisha yetu baada ya michezo. Mimi kama mbunge wenu nitawahimiza kukaa kwenye vikundi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hii unaweza ukawagawa kwenye vikundi, sawa eh? Timu hii lakini ukawagawa vikundi kwa jinsi wanavyoelewana wao, wakatengeneza vikundi na vikasajiliwa vikundi vile, sawa. Na sisi tukatafutia mikopo ya kusaidia hivyo vikundi. Sasa hivi karibuni tunaanza kugawa pampu za bustani, unaelewa? Wizara ya Kilimo inatoa pampu kubwa, sio pampu ndogo ndogo, pampu kubwa na mpira na vifaa vya kilimo cha mboga mboga, sio? Wale wanataka kulima mboga mboga, nakumbuka nyuma walijaribu kulima mboga mboga hawa wakakwama. Kiongozi wangu, tunaweza kujiorganize tena mkawa na mashamba ya kilimo cha mboga mboga. Tuna barabara nzuri zinapitika, unaweza ukapikia mboga, ukapakia mboga mboga zako hapo kaenda Mwanza, sio? Ukauza na ukarudi hata mara mbili. Sasa hivi kwenda Mwanza ni kitu rahisi sana. Wakati tunakuwa sisi mzee Silvester, tutakumbuka Mwanza unaondoka hapa saa 8 usiku, unafika Mwanza saa 3 asubuhi.
Sawa, wakati ule.
La mwisho kabla sijaacha, hakuna mafanikio bila nidhamu. Kwenye jambo lote unalolifanya, nidhamu ikikosekana hufiki mbali. Kuna watu walikuwa na vipaji vya hatari duniani, yani vya vikubwa, lakini walishindwa kufanikiwa kwa sababu walikosa nini?
Mlenge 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 imefundisha.
Nidhamu. Watoto wangu nisikilizeni, naomba muongeze kiasi cha nidhamu kwenye maisha yenu. Nidhamu iko kwenye adabu. Muwe na adabu sana na heshima sana. Ukiwa na adabu sana na heshima sana, unawafanya watu wakupende na watu wawe tayari kukusaidia. Si mnanielewa? Nidhamu nyingine ya pili ni kuutunza mwili wako. Jiepushe na vilevi, sawa? Vitu vinaweza kuharibu mwili wako. Maana wewe sasa mtaji wako si ni mwili. Hebu utunze huo mwili. Epuka chakula kisichotakiwa, epuka vinywaji visivyotakiwa, alafu fanya mazoezi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.